Sijui Bwana anafanyaje? Anasikia na kuponya.
Amen.
Kama unamwambia kwamba Mungu nisamehe dhambi ya wizi, nimedokoa nyama tamu, sijui nitaacha kawizi lini kweli? Bwana, kumbuka ya kwamba yeye ni muweza wa yote. Sasa unapomwambia Bwana nisamehe, nimedokoa nyama, mwambie ya kwamba Bwana niondolee hii dhambi. Haleluya. Nisomee katika kitabu cha Zaburi 145, Zaburi ya 55 mstari wa 16 na wa 17.
Ya 55, 16 na 17.
Anasema, anasema,
Biblia Takatifu inasema, nami nitamuita Mungu.
Nami nitamuita nani?
Mungu.
Nitamuita Mungu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Na Bwana ataniokoa.
Na Bwana ataniokoa katika magumu yangu nisiyoyaweza.
Jioni,
jioni, adhuhuri
asubuhi, na adhuhuri nitalalama kwa kuugua.
Nitalalama mbele za Mungu na kuugua,
naye atasikia sauti yangu.
Naye atasikia sauti yangu. Adhuhuri, mchana, jioni nitalalama mbele za Mungu.
Amen.
Adhuhuri, mchana na jioni nitafanyaje?
Nitalalama.
Nitafanyaje?
Nitalalama.
Nitalalama. Nataka nikwambie mchana wa leo, lalama mbele za Mungu, na sikio lake si zito. Atafanyaje? Atakusikia. Haleluya.
Amen.
Lalama mbele za Mungu, naye atasikia kilio chako, kwa maana sikio lake si zito. Lalama.
Amina.
Mchana wa leo nakupendekezea, lalama mbele za Mungu. Una changamoto ya magonjwa, lalama. Una changamoto ya udokozi, lalama mbele za Mungu, naye Bwana atasikia na kukuponya. Na katika magumu yako ulionayo siyawezi, lakini yasemekana kwamba nani? Yesu ndiye anasikia na kufanyaje? Tunapoenda kumaliza ibada ya leo, mwambie Bwana ya kwamba mimi Bwana niondolee dhambi ya kwamba Mungu sikia ombi langu na uniponye. Waweza kusimama. Tunapoenda kumwambia Bwana, mwambie Bwana niondolee dhambi ambayo sitairudia. Haleluya. Tuombe. Asante Bwana, maana umetenda. Nilikuomba uniongoze salama, hatimaye nimemaliza salama. Masaa haya watumishi wako wamekiri ya kwamba hawatarudia hizi dhambi. Kumbuka ya kwamba wewe ni muweza wa yote. Wapatie kibali katika mashamba yao, wapatie kibali katika uchumi, wapatie kibali katika biashara, wapatie kibali katika mambo yao yote wanayoyafanya. Nami utatenda na utafanya. Ninaomba machache kupitia kwa jina takatifu. Amen.
Amen.